Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo kwa upendo kabisa umeamua kuja kuingia kutoka kokote ambako umetoka. Najua kuna mambo mengi na watu wengine wanafundisha vitu vizuri kabisa, lakini umeamua kuwa mmoja wapo wa watu ambao wamesubscribe katika channel hii. Lakini kama bado hujasubscribe, ninakuombe hicho kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu kibonyeze, kiclick, kitabadilika rangi na utakuwa tayari umekuwa mmoja wa wanafunzi wazuri kabisa, wahudhuriaji wazuri kabisa wa masomo haya. Na kila wakati tunapo upload basi moja kwa moja utafahamu nini tumefundisha. Utaangalia kama kinakufaa, utakiangalia, na kama basi kinamfaa mtu mwingine utampa. Lakini ukimpa mtu mwingine pia muhimize aweze kusubscribe na wewe aweze kuwa member. Channel hii inakufundisha mambo yanayogusa maisha yako kwa ukaribu kila siku, na mambo hayo yanaweza yakawa katika maeneo ya mahusiano, ndoa, malezi, familia pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi katika maisha. Naomba nikufundishe somo la malezi zaidi, especially malezi ya mzazi mmoja au single parenting. Leo nataka tuangalie changamoto 5 za malezi ya mzazi mmoja, changamoto 5 za malezi ya mzazi mmoja, yaani single parenting, challenges za single parenting. Kwa nini watu wanalazimika kuwa mzazi mmoja? Kuna sababu nyingi. Yawezekana ndoa imevunjika, na hiyo ndio sababu kubwa kwa wengi. Sababu ndoa imevunjika, kwa hiyo mzazi mmoja anaishia kuwa na watoto yeye mwenyewe, aidha ni baba au ni mama, ingawa kwa asilimia kubwa wanakwenda kwa mama, especially wale wanaokuwa katika umri mdogo, na ziko sheria zinazungumza mambo hayo. Lakini pia yamkini mtu alizaa lakini hajaolewa, amezaa mtoto lakini hajaolewa, kwa hiyo mtoto yule au watoto wale wanakuwa kwa yule mzazi, na kwa sababu hajaoa au hajaolewa. Lakini pia Mungu anaweza akamchukua mwenza, kifo kinaweza kikamuondoa baba au mama, na basi watoto wakabaki na mzazi mmoja kama yule mzazi mwingine hakuamua kuoa au kuolewa. Lakini pia wako walezi ambao wanalea watoto wenyewe kwa sababu hakuwa na mtoto, hajapata mtoto, lakini ameamua kuadapt na anamtunza yule mtoto wake mwenyewe. Anamtunza, hajamzaa lakini ni mtoto wake, anamlea mwenyewe, nayo hiyo tunaita ni single parenting. Kwa ziko aina tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mtoto au watoto wanapobaki na kulelewa na mzazi mmoja na sio wazazi wawili, hiyo inaitwa single parenting. Ziko changamoto nyingi sana za kijamii, za kiuchumi, za kihisia, za kisaikolojia zinaweza zikawaathiri watu hawa, lakini naomba nichambue hizi 5 ambazo zitakusaidia. Na ninakwambia changamoto hizi, sikwambii kwamba haya ni matatizo, nakwambia ni changamoto kwa sababu unaweza ukazishinda. Na somo ambalo unaweza pia ukaangalia somo lingine ambalo lime katika channel hii ambalo linazungumza kuhusu single parenting, pia mambo ambayo yanamfanya single parent akawa mzazi bora. Kwa hizi changamoto unaweza ukazishinda, na katika somo hilo nimekuonyesha namna gani ya kuzishinda changamoto hizi na uweze kuwa bora zaidi. Ni kwa namna gani wewe single parent pamoja na changamoto hizi zote unaweza ukamaintain kuwa a better parent, na zitakusaidia sana. Hilo somo unaweza kulitafuta katika channel hii. Changamoto ya kwanza ni kwamba unakuwa katika ile hali ya kujihisi na kujiona kwamba uko mwenyewe, yani is a one man show. Hakuna mtu mwingine wa kumtegemea, hakuna mke wako, hakuna mume. Ulikuwa umezoea kuna mwingine, mnasapotiana kwa mawazo, mnasapotiana kiuchumi, mnasapotiana hivi, atakwenda kumchukua mtoto, utakwenda hivi, mtoto wa kiume huyo tutaambiana. Sasa hivi hayupo. Hayupo au hajawahi kuwepo au alikuwepo. Sasa ni bora wale ambao hajawahi kuwepo ameshajituni kuanzia mwanzo kuliko wale ambao alikuwepo wakawa na mazoea fulani alafu ghafla inatokea hiyo hali. Yamkini ni divorce imetokea au separation, kiukweli amekuumiza sana na ukatamani kabisa muachane, hutaki ndoa yako, lakini ukianza kuona ile reality ya kwamba kuna vitu nafanya mwenyewe, inapokuwa issue ya watoto ni changamoto, sio kitu rahisi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni negative perceptions, mitazamo. Mitazamo hii ambayo ni negative mara nyingine inatoka kwa jamii. Mara nyingi jamii zetu hususan wa Afrika zinaamini sana kwenye ndoa, zinaamini sana kwenye mahusiano, zinaamini sana kwenye mtu kulea watoto na mke wake au kulea watoto na mume wake. Kwa inapotokea kama si kifo, ni ndoa imevunjika, kuna ile perception hawatokwambia na huwezi kuambiwa formally, lakini unaiona kuna perception fulani wanakuona kwamba unakaa mwenyewe. Tena unaweza kukuta wakaanza kukuona hata tabia ambazo sio, wakakuona kama wewe labda malaya, una wanaume. The fact kwamba tu unatunza watoto wako mwenyewe, alafu una mtu una date naye, una boyfriend wako, wanaona kabisa hicho kitu ni uchafu, haiwezekani. Unaona perception ambayo ni negative kutoka kwenye jamii. Lakini pia tusisahau, mara nyingine kuna perception negative kwa mtoto wako. Mtoto wako, yani watu wanaona kama wako wazazi ambao wanawakataza hata watoto wao kucheza na mtoto ambaye hakai na baba na mama, baba anakaa na baba yake peke yake, au anakaa na mama yake peke yake, wakiamini kwamba ataweza kuwa na tabia fulani ambazo zitawaathiri watoto wao. It's a negative perception ambayo utakutana nayo, ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ya tatu ni guilty feeling, yani kuhisi kushitakiwa, kuhisi kuumia, kuhisi kosa wakati hata huna kosa, lakini unahisi unakosa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaona sijui mtoto wangu anasema ananionaje. Alafu mara nyingine guilt inakuja pale ambapo mara nyingine mtoto mara kwa mara anakuambia baba yuko wapi, baba yangu yuko wapi. Hapo ndio kina mama mara nyingine wanadanganya, amekufa, aligongwa na gari, alianguka kwenye ndege, aliugua sana kafa, wala mimi mwenyewe simjui. Angalia majibu unayomwambia mtoto wako. Sasa kuna ile guilty, mtoto anasemaje? Wazazi wangu wananionaje? Wazazi wangu wangetamani niwe na mke, wazazi wangu watamani niwe na mume, wananionaje? Ndugu zangu wananionaje? Una feel ile guilty. Hivi kwa nini? Ndio maana tafiti zinasema asilimia karibu 60 ya watu wengi ambao wanavunja kwa mfano ndoa zao na kuachana, baada ya miaka miwili mitatu huwa wanaanza kujuta. Na wengine wanajuta kwa sababu si tu kwa sababu yule ameondoka, lakini kwa sababu ya haso wanazokutana nazo katika swala zima ya kulea watoto wakiwa wenyewe. Na siku moja nitafundisha kuhusu athari hizi kwa watoto. Hapa naangalia kwa mzazi. Athari ya nne ni financial stress au financial strains. Mambo yanayohusu uchumi. Mlikuwa mnafanya vitu kwa pamoja, mnapanga vitu kwa pamoja, mnapanga kuhusu ada pamoja, labda alikuwa analipa ada, wewe unafanya mambo mengine. Sasa hivi kila kitu utafanya wewe. Na mara nyingine wazazi wengine wanataka kujitutumua kuwafanya watoto waishi maisha yale yale waliokuwa wanaishi, shule zile zile walizokuwa wanasoma wakati mkiwa wawili, na unajua kabisa uwezo wako sasa hivi ni mdogo, mambo mengi yamekuingilia, kipato chako, na unataka ufanye vile ili uprove kwa jamii kwamba haujatetereka, kwamba uko vile vile, kwamba yeye ameondoka tu, hamna kitu kitakachobadilika kwenye maisha yako. Utajiua bure, utateseka bure, na mwisho wa siku utamtesa huyo mtoto. Be real. Be real. Fanya vitu ambavyo unaviweza. Fanya vitu na pangilia vitu kiuchumi. Fanya vitu sawasawa na kipato chako. Nafahamu malezi ya mzazi mmoja yana changamoto sana kiuchumi. Lakini mwisho ni balancing. Ni changamoto kubalance kazi na nyumbani, especially watoto wanapokuwa wachanga. Mpeleke shule au dada yuko naye, na changamoto za madada mnazijua, riski, hofu, uko ofisini, unanyonyesha, unatakiwa mpeleke hospitali, yani ni changamoto kwa sababu uko mwenyewe. Na jinsi anavyoendelea kukua, kuna changamoto nyingine zinapungua na kuna changamoto nyingine mpya zinazaliwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kubalance, especially watoto wanapokuwa wadogo. Naomba nikwambie ziko changamoto nyingi, lakini hizi tano zitakusaidia. Usikose somo lingine nilofundisha na mambo matano yatakayokusaidia wewe single parent kuwa mzazi bora. Mambo yatakayokusaidia wewe single parent wa kike au wa kiume, baba au mama, kuwa mzazi bora. Naitwa Dr. Chris Mauki, na kama unapenda masomo haya basi subscribe kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa wanafunzi wanaobadilisha maisha yao. Karibu.